Mambo vipi?
Poa.
Mbona haupokei simu yangu? Shida nini?
Sasa simu zako za nini? Nipokee liweje kwanza. Alafu ulikuwa unaenda wapi?
Si nimekuja hapa kwa bibi yangu.
Hapo nakuja nani bebi wako? Umekuja kufanya nini hapa?
Jamani, wewe si mpenzi wangu?
Nani mpenzi wako?
Hebu acha masiala.
Mhm. Wewe unachekesha kweli. Koma.
Hebu acha masiala basi. Jua nimekumisi, tuingie ndani.
Wewe vipi mimi sina nemsogea. He?
Twende bana.
Sogea kwanza. Sogea hivi. Mimi siku nikupigia simu. Sio kwamba wewe bebi wangu, sijui mpenzi wangu. Mimi na mambo ya mapenzi ni vitu viwili tofauti. Sijui unanielewa? Nikihitaji mtu mimi mwenyewe namtafuta. Na wewe muda wako ushapita. Kwa hiyo kama nitahitaji nitachukua mtu mwingine na sio wewe. Sijui unanielewa? Hapa usikanyage tena. Sijui unanielewa? Sitaki kukuona hapa.
Hebu acha masiala basi. Tuingie ndani basi.
Acha masiala vipi? Sogea kwanza mlango wangu.
Hashem, mimi nimekuita nikwambie issue ambayo ilionituma. Mimi nilijaribu kuonana na Mabegi na nimeongea naye. Lakini alichoniambia yeye kwamba yeye sasa hivi ana mahusiano yake. Kwa hiyo hahitaji mahusiano na wewe. Kwa hiyo nimekuita nikuelezee hilo. Lakini pia ni bora amekwambia ukweli. Kwa hiyo mimi ninavyokushauri bora tu ungefanya mambo yako mengine. Kwa sababu hauwezi kuforce kukaa sehemu ambayo hauhitajiki. Kwa hiyo bora ungetafuta tu mtu mwingine ungeenda naye.
Sawa shemu, lakini japo leo inauma, nimekaa naye zaidi ya miaka 3, afu anakuja kunisumbua tu kitu kidogo. Nilimpenda sana. Leo inaniuma shemu.
Sawa basi, hakuna shida. Mimi nilikuita tu haya, ngoja nifike home.
Sawa baadaye. Mabegi, unione au? Mbona napiga simu zangu upokei, natuma SMS ya ujibu. Kwa nini?
Hebu niache kwanza, mimi leo sipo sawa.
Haupo sawa kivipi?
Nimekuambia leo sipo sawa, nikiwa sawa nitakutafuta tu.
Kipindi unanitafuta ulikuwa sawa. Sasa hivi ushatoka huko kwa wanawake zako, unaniambia upo sawa.
Lakini hayo ni maneno yako. Nimekuambia mimi nikiwa sawa nitakutafuta tu. Wewe wasiwasi wako nini?
Ushapata unachokitaka, sasa hivi unaniambia upo sawa. Nilijua atatokea na nilijua tu.
Mimi sina maana hiyo.
Sawa.
Sawa.
Mimi sina bahati, sawa.
Nimekwambia leo sipo sawa. Alafu mimi sipendi unavyolalamika kama hivi. Sawa. Mimi sio kama napenda nikuumize, lakini leo sipo sawa, nikiwa sawa nakutafuta tu. Sawa. Hebu basi acha hizo basi.
Shemeji bwana, mimi nimekuita hapa, kuna kitu nitaka nikwambie. Ila naomba usinifikirie vibaya kama nitakukwaza au kuna lolote utaniwazia. Najua wewe ni mwanaume ambaye unajielewa. Ndio maana nimekuita ili nitoe yaliyoko moyoni mwangu. Shemeji, kiukweli mimi nakupenda. Na naomba tuwe, yani sio kwamba nakupenda kiushemeji, ila nakupenda kwamba naomba tuwe wapenzi. Najua utawaza kwa nini nimesema hivyo na kwa nini imekuwa ghafla. Mimi kiukweli nimekaa muda mrefu nikaona wewe ni mwanaume pekee ambaye unajielewa. Naweza kuwa na wewe kimahusiano. Pia yani nimeona una malengo mazuri. Unafaa kuwa mwanaume wangu. Hata usiponijibu kwa leo, ila ninategemea jibu zuri kutoka kwako.
Mabegi akijua kuhusu hili unadhani atanichukuliaje mimi? Au watu ambao wametuzunguka mimi utanichukulia vipi?
Kuhusu rafiki yako ilikuwa mambo ya zamani. Sasa hivi mimi na yeye tumesha move on. Hatupo tena kwenye mahusiano. Nimeona wewe ndio unafaa.
Ulichokiongea ni sawa kwa sababu kinatoka moyoni kwako. Sio kibaya sana ila Ni sawa, lakini wacha nikakifikiria, alafu mimi nitakwambia itakavyokuwa. Sawa basi, wacha mimi nikaendelee na mambo yangu mengine. Sawa.
Mchumba wangu huyo.
Mchumba wako nani? Wewe si ulinikataa. Sasa hivi unakuja tena unanitaka ili weje? Ushawaambia watu na mwanamke wako mwingine.
Hebu acha hizo basi, afu acha masala. Unajua kabisa mimi nakupenda.
Wewe si uliwaambia watu kwamba tena simtaki na wanawake wengine. Haya, umefuata nini tena?
Acha hizo bwana, unajua mimi mwenyewe nakupenda peke yako.
Ni peke yangu. Basi nishapata mwingine. Wewe sio wangu tena. Samahani, sawa. Bye. Shoga yangu, unaenda wapi? Nilikuwa nakuja kwako hivyo.
Nilikuwa nenda zangu kuzurura, si unajua tena siwezi kukaa ndani kama mwali, unaelewa mwenyewe.
Nikuja kukupa taarifa shughuli ya ndugu yangu, shoga yangu. Kijola 12,000 bila mtandio, 15,000 na mtandio.
Sasa shoga yangu, mimi na mambo ya shughuli wapi na wapi? Yaani tangia unijue katika huu mtaa, mimi na mambo yao ya shughuli shughuli. Eh? Toka lini? Sio vitu vyangu vile, si unaelewa mwenyewe.
Shoga yangu, kati ya mtu niliokuwa nakutegemea utoniangusha ni wewe. Maana nilikuwa nategemea utakuja na mashosti zako huko, hata vijola viwili vitatu utachukua shoga yangu. Usiniangushe basi. Maana shoga yangu tutaanza na matarumbeta. Tutaanzia mtaani huko mpaka tuje kufika huko kumpeleka mwali. Shoga yangu, usiniangushe.
Kazi ipo kweli. Sasa shoga yangu, mimi na matarumbeta hayo wapi na wapi? Eh? Hivyo sio vitu vyangu, mambo ya matarumbeta, sijui mashughuli, sio vitu vyangu. Ila mimi siwezi kutupa, wewe ndio ndugu yangu, si unajua tena. Kijola nitachukua, nitakinunua, lakini sitokuja kwenye shughuli yako.
Ah, shoga yangu, kwa hiyo hela ya kijola unanipa?
Kwa hiyo sijali kwa hiyo. Hapo kwa leo nilikuwa natoka zangu hivi, ela nimeacha nyumbani. Kwa hiyo sijali shoga yangu. Sawa.
Haya, karibu.
Haya.
Bye.
Maila. Naomba niongee na wewe mara moja.
Zungumza na kusikiliza.
Maila, mimi bado nakupenda. Na kama nishawahi kukosea, naomba unisamehe basi. Wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Nipo tayari kwa lolote kwa sababu yako.
Kule kaka unachekesha kweli. Upo tayari kwa lolote? Kwa lolote lipi ulilo tayari wewe? Kwa lolote lipi? Hapo penyewe hapo ulipo wewe ueleweki. Unakula wapi, unavaa wapi, utaniweza mimi? Eh? Unajielewa kweli wewe kaka? Sikia nikwambie. Mimi mazoea na wewe sitaki. Tena sitaki kabisa. Kilichotokea siku ile kiwe kimeishia pale pale. Mimi siwezi kupenda wewe na siwezi kuwa na mtu kama wewe. Sijui unanielewa? Tena ukome. Ukiniona napita hivi, na wewe pita hivi. Mambo ya kunishobokea sitaki. Tena sitaki kweli. Sijui unaelewa? Ufanye mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Ndio.
Nishakwambia hivyo, sitaki mazoea, sitaki chochote. Ukiniona nimepita hivyo, pita hivi. Tena unikome, sijui leo unikome.
Na Tina, mimi nimekuita kutokana na issue ambayo umeniambia. Mimi nimefikiria, nimeona tu bora nikubali ombi lako. Lakini pia mimi nakuamini na hakika kwamba ulichokiongea ni kinatoka moyoni kwako. Kwa hiyo sitegemei kama utakuja kuvunja uaminifu ambao nimekupa na uaminifu ambao niko nao kwako. So naomba unipende kama ulivyosema, kwa sababu mimi sipendi mambo mengi, kwa sababu mimi sio mtu wa mambo mengi. Kwa hiyo kama unanipenda kama ulivyosema, na mimi ombi lako nimelipokea. Kwa hiyo nahitaji tupendane na sitegemei kupata maumivu yoyote kutoka kwako.
Kiukweli niamini na kwamba nakupenda, nilichokiongea kweli namaanisha, kwa sababu nimeona kweli kutoka moyoni. Kiukweli nakupenda na nimeona unafaa. Kubwa zaidi usiniumize kama yule mwenzako alivyofanya. Nakupenda.
Sawa basi, hakuna shida, lakini pia siwezi kuwa kama huyo mtu ambaye umemtaja, kwa sababu kila mtu na moyo wake. Lakini pia nikutoe hofu, kwa sababu mimi nakupenda na siwezi kufanya chochote kibaya. Na mpaka nakuja kuniambia mimi kitu kama hicho, maana yake kuna kitu ambacho umekiona. Kwa hiyo mimi nikutoe tu hofu kwenye hilo. Kuna sehemu tu nipo. Kuna shida? Okay, poa, nakuja sasa hivi. Basi tutawasiliana, maana yake nimepiga simu kuna shida. Kwa hiyo ngoja niende hivi, alafu nikirudi baadaye tutawasiliana. Sawa.
Halo? Umefika hapo nje? Basi wewe pita tu, mlango upo wazi. Pita hadi chumbani. Haya, poa.